Hello mpenzi mtazamaji wa Habari Maalum TV, napenda kukukaribisha sana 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 kwenye kipindi cha Gospel Update. Uko na mimi Nuru Mabula kukupa taarifa na matukio mbalimbali yaliyotokea katika uwanja wa nyimbo za Injili. Na kwa kuanza kabisa, naanza na story ya Rehema Simfukwe. Najua unatamani sana kujua Rehema Simfukwe kafanya nini. Rehema Simfukwe amekuwa akifanya live recording ya Chanzo. Live recording ya Chanzo imefanya vizuri sana, na alianza kwa kutoa nyimbo ya Chanzo. Nyimbo ya Chanzo ilipokelewa vizuri na watu waliipenda sana, na akaja akafuata na nyimbo ya Ndio. Nyimbo ya Ndio pia imefanya vizuri sana, watu wameitumia sana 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 katika sehemu na sherehe za harusi. Na sasa hivi amekuja na nyimbo yake nyingine inaitwa Neema Yako. Neema Yako ni nyimbo nzuri sana na imefanya vizuri. Ndani ya siku mbili tu imekuwa na viewers zaidi ya 400,000, wakati huo nyimbo ya Chanzo ikiongoza kwa viewers zaidi ya milioni 8. Hii inaonyesha kabisa kwamba Rehema Simfukwe anakubalika na watu wamempokea na watu wanauelewa sana mziki wake ambao anaufanya. Na kitu kingine ambacho niko nacho hapa leo ni kukupa taarifa kuhusiana na Goodluck Msuya. Goodluck Msuya amekuwa akifanya live recording yake, amekuwa akifanya na alianza kwa kutoa nyimbo ya Acha Tukubariki. Nyimbo ya Acha Tukubariki imefanya vizuri, na baada ya nyimbo ya Acha Tukubariki akafuatia na nyimbo ya Nimemuona Bwana. Nyimbo ya Nimemuona Bwana yenyewe watu wamepokea vizuri sana. Hivyo basi, na kwa sasa hivi amekuja na nyimbo yake nyingine. Nyimbo hii inakuja kwa jina la Kama na Kuamini Yesu. Nyimbo na Kuamini Yesu ni nyimbo nzuri sana na watu wameipokea vizuri. Na nyimbo hii ndani ya siku mbili tu imekuwa na viewers zaidi ya 600,000 katika akaunti yake ya YouTube. Imefanya vizuri na watu wameipokea vizuri sana nyimbo hii ya Na Kuamini Yesu. Kama haujabahatika kuweza kuiona nyimbo hiyo, unakaribishwa katika chaneli yake ya YouTube Goodluck Msuya. Ukienda pale utapata nyimbo hiyo ya Ninakuamini Yesu. Amefanya vizuri na utabarikiwa sana. Nakuja na story nyingine ya Robert Kalengo. Watu wengi najua mnaweza mkawa mmemsahau Robert Kalengo kwa sababu kuna namna amekuwa kimya kwa miaka miwili hivi. Kuna namna amezima miaka miwili hii hatukuweza kumsikia kabisa wala kumuona. Hivi sasa amekuja na taarifa ambayo ameiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Siku ya tarehe 27 atatoa nyimbo yake mpya. Nyimbo yake mpya inaitwa East to West. Na kwa kumalizia story yetu ya mwisho ambayo niko nayo hapa leo ni kuhusiana na huyu nguli malikia wa nyimbo za Injili ambaye si mwingine bali ni Rose Muhando. Rose Muhando ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alikuwa anafanya vizuri na ameendelea kufanya vizuri sana. Title yake ipo juu siku zote, haijawahi kushuka. Rose Muhando amefanya nini? Baada ya kutoa nyimbo yake ya Secret Agenda, hivi sasa amekuja na nyimbo yake mpya inaitwa Kama Mbaya na Iwe Mbaya. Nyimbo hii bwana imekuwa na sitofahamu fulani hivi, kama umeweza kuitazama video yake imekuwa na low quality kwa wale ambao tumeweza kuitazama. Kama hujaitazama unaweza ukaiangalia pia. Kwa hiyo kumekuwa na kama malumbano au sintofahamu pia wafuatiliaji na watu wanaofuatilia Rose Muhando wameweza kucomment na kusema wanaomba nyimbo hii irudiwe kwa sababu video yake imekuwa mbovu sana. Na kama umeweza kuona kuna clip fulani hivi Rose Muhando aliiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa analia, analalamika, anamsemea mtu ambaye alimshuti video ambaye anafahamika kwa jina la Jose. Bwana Jose ndo aliyefanya kazi ya Rose Muhando, na Rose Muhando amekuwa akilalamika sana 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 kuhusiana na hiyo nyimbo. Kwa ufupi tu maneno ambayo anaongea pale ni kuhusiana na gharama ambazo amezifanya ili hiyo nyimbo iweze kutoka. Pia sio hivyo tu, kuna muda alikesha aliyomfanya Rose Muhando akesha, lakini mwisho wa siku anakuja kumtolea Kazi mbovu ni kitu ambacho kimemuumiza sana Rose Muhando. Si Rose Muhando tu peke yake ambaye ameumia, pia hadi wafuatiliaji wake, yani watu ambao wanamfuatilia, watu wake wa karibu pia wameumizwa na hii story. Mimi kitu ambacho ningekuomba Bwana Jose, kama unaweza ukamfuata Rose Muhando, mambo haya mkayamaliza kabisa kwa usalama na kwa amani kabisa, ili kila mtu akabaki na amani ya Bwana moyoni mwake. Na kwa kusema hayo, nimefikia mwisho wa kipindi chetu cha Gospel Update. Ulikuwa na mimi Nuru Mabula. Napenda kukukaribisha katika vipindi vingine vinavyoweza kuendelea. Pia nakukumbusha usisahau kufuatilia vipindi vyetu vya Habari Maalum TV katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook, Habari Maalum TV. Tukutane kipindi kingine kijacho. Bye bye.